Naam, bila shaka kwa wakati huu tuende moja kwa moja kwa mgeni wetu ambaye tupo naye hapa. Tupo naye hapa na ningependa pengine tuanze japo kwa kukujuza tu mtazamaji wetu kutoka pale ulipo kihabari kwamba kipi ambacho kinaendelea na kipi ambacho kinajiri kwa sasa katika ulimwengu wetu huu, hasa hapa nchini kwetu, kwa kile ambacho wenzetu wafanya biashara kupitia maduka ambayo wamegoma kuweza kufungua hapa Dar es Salaam, Dodoma pamoja na kule
Mwanza.
na kule Mwanza, ambapo tunajuzwa hapa kwamba tayari mgeni tupo naye. Lakini kwa kujuza tu kihabari kabla ya kwenda kwa mgeni moja kwa moja, tunajuzwa ya kwamba wakati sakata la mgomo wa wafanyabiashara likizidi kuenea mikoa mbalimbali, katibu msaidizi wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam Renatus Mlelwa amesema changamoto zinazochangia wafanyabiashara kuchukua uamuzi huo ni ushuru wa forodha na halmashauri kutoza ushuru wa huduma kinyume na utaratibu. Kabla ya kuweza kuyajua haya kwa kina, Renatus Mlelwa, msaidizi wa jumuiya ya wafanyabiashara Dar es Salaam, alizungumza nasi, na wakati huu tayari tupo naye moja kwa moja kutoka pale Dodoma tuweze kumsikia kwa kina. Renatus, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu ni nzuri kabisa.
Wanasemaje hapo Dodoma?
Dodoma hali ni nzuri na tuna matumaini makubwa kwamba mambo yanaenda kuisha sasa hizi.
Labda utuhadithie tu hali ipoje kwa ujumla wakati huo huo, imekuwaje kwa Dodoma nako kulianza anza vipi? Maana tulilianza kuliona hapa Dar es Salaam na sasa tunalisikia limeanza Dodoma.
Dodoma nadhani wamepokea mapokeo ya wale wa Dar es Salaam kwa maana ya kuunga juhudi, hasa hasa kwamba tukizingatia changamoto ya hawa wafanyabiashara inasababishwa na wafanyabiashara kariakoo, kwamba hawa wa Dodoma mizigo yao wanatoa kariakoo, ambako huko kariakoo wanasema wapewi risiti. Tukiwauliza kariakoo kwa nini hamuandiki risiti, wanasema changamoto iko forodha. Kwa hiyo imekuwa ni chain. Sasa tumekuwa na mazungumzo marefu na watu wa forodha, lakini pia kama saa moja imepita tumeongea na waziri mkuu kama lisaa zima, tumemwelezea changamoto kiundani ya forodha, kwa nini watu wanashindwa kuandika risiti, na ameipokea kwa mikono miwili na amesisitiza kwamba hii changamoto anaenda kuitatua kabisa na haitakairudie.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo kwamba changamoto ya watu wa Mwanza labda Dodoma pia haiendani sana na kariakoo. Kwa mfano zungumzia issue ya service levy. Hii service levy inatesa sana kwa wafanyabiashara hasa wa Manzese. Ulisikia wamefunga kipindi kile, umesikia watu wa Mbeya wamefunga, umesikia watu wa Mwanza wamefunga. Ni kwa maana ipi? Kwamba kodi ya service levy mara ya kwanza ilikuwa inatozwa kwenye viwanda kama ushuru wa huduma, lakini baadaye halmashauri kwamba zilisisitizwa kwamba ziwe na vyanzo vya mapato. Sasa wakajikuta wanaenda kutoza kodi kwenye mauzo ghafi, kitu ambacho kinakinzana na sheria za mamlaka ya mapato. Na mamlaka ya mapato tulioongea nao wamejaribu kusema, tuwasisitiza kwamba hawa halmashauri hii kodi iko kwenye mainstream. Mainstream tunazungumzia kwamba kwenye mkondo mama wa kodi, ambao kodi hizo inabidi achukue TRA. Wakati halmashauri wao wanadili na kodi kama fees na levy, hizi tozo ndogo ndogo sana. Sasa tumejikuta kwamba wafanyabiashara kwa mfano Manzese kwa mwezi uliopita walikuwa wamefunga, mtu anadaiwa labda service levy milioni 700, alafu kiingia kwenye kodi ya mapato ambayo ndio kodi mama, unakuta amelipa milioni 150. Sasa ni kitu ambacho zinakinzana. Kwa hiyo sheria imekuwa na changamoto, lakini mbaya zaidi kwamba tunachosikitisha kama sisi wafanyabiashara, hii changamoto ilikuwa addressed kwenye mkutano wa wafanyabiashara ule mgomo wa mara ya kwanza. Tulitarajia mpaka saizi iwe imetatuliwa, lakini tunachosikitisha ni kwamba wataalamu wetu hawajaweza kutimiza maagizo waliopewa na serikali. Na sisi kama wafanyabiashara tunaona hili jambo linatupa sisi kama viongozi image mbaya kwa wafanyabiashara, tunakaa hatufanyi kazi, lakini pia kupoteza uaminifu kwa wafanyabiashara. Kama tunakuwa tumeahidi kwamba zinaenda kutatuliwa, alafu akafika muda mwafaka hazijatatuliwa na kujikuta wanaingia matatani, wanaona kwamba aidha kuna watu hawajibiki vizuri. Na hiki nadhani ndio changamoto zilizopelekea watu kufunga maduka mara ya kwanza, ndio hizo hizo zimepelekea mara ya pili. Lakini tukiachana nayo kwa upande wa Dar es Salaam, kuna changamoto ya tatu imekuwa ni issue ya uvamizi wa wafanyabiashara wa kigeni hasa wa China kufanya biashara za wafanyabiashara wazao.
Kitu ambacho kinakinzana na sheria za uwekezaji. Sheria za uwekezaji zinasema kwamba biashara ya mzawa ambaye anaweza kufanya mzawa inabidi afanye mzawa. Tuliweka kwamba tukaweka mpaka kima kwamba mfanyabiashara mgeni anakuja kama ni mwekezaji awe na mtaji wa dola 500,000. Sasa nahisi mamlaka ya TIC na watu wa migration bado hakuko sawa huko. Watu wamekuwa kupata vibali vya Tanzania ni rahisi sana na kujikuta wanaingia kufanya biashara za wazawa, wamekuwa ni kama wavunaji wa pesa na kuondoka, kitu ambacho sisi kama wafanyabiashara wazawa tunaona tunaenda kupoteza fursa za ajira. Na si hivyo tu kwamba tunaona kwamba wanavuna pesa, kwamba wanachokivuna Tanzania hawawekezi Tanzania, warudi kuwekeza kwao. Lakini sisi wafanyabiashara wazawa kwamba kile tunachokivuna Tanzania tunawekeza kwenye sekta nyingine kama mahoteli na kadhalika, na hivyo kupanua wigo wa kodi.
Okay.
Sasa tunamwomba sana Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la huruma. Hawa watu mpaka wanafikia, maana kipindi cha kufunga maduka sio kitu kidogo, ni kwamba maumivu yamezidi moyo.
Sawa, Renatus.
Tunaomba sana wawasikilize. Naam.
Naam, Renatus, tunaona mmefunga safari kutoka Dar es Salaam na kuja Dodoma kwa ajili ya kulishughulikia hili. Mpaka sasa nini kimefanyika?
Kilichofanyika kubwa, kwa mfano jana tulikuwa na changamoto kubwa ambayo ni kiini ya forodha. Tumeongea na kamishna wa kodi na wamekiri madhaifu kwamba kulikuwa na madhaifu makubwa, na hivyo basi kamishna wa kodi akasema kwa madhaifu yaliyokuwa pale forodha anaagiza operation ya kamata kamata isimame mara moja hadi pale tutakapopata tumepata ufumbuzi wa kudumu kwenye forodha. Lakini tunacho sisi hatulalamiki sana mamlaka ya mapato, wale wanatekeleza sheria ambazo ziko kwa mujibu wa bunge, wamepitisha sheria zile.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa upande wa kamishna wa forodha, kweli jana wamekiri kwamba kuna changamoto forodha, kwa hiyo wameagiza isimame, ambayo ilikuwa ndio changamoto kiini mama. Tukija kwenye changamoto ya pili, service levy, ndio tumekuwa na mazungumzo nayo, na hata baada ya saa 10 tunakaa na waziri mkuu, tunaenda kwa address hiyo, lakini nayo najua inaenda kutatulika kabisa, itakuwa sio tatizo tena, maana serikali ya Mheshimiwa Rais inataka kutengeneza mazingira mazuri ya wafanyabiashara wazawa wafanye na wafurahie nchi yao.
Naam, Renatus, sasa kumbe kuna maendeleo mazuri ya mazungumzo yenu na tayari inaonyesha kuweza kufikia suluhisho kwa mazungumzo namna ambavyo umetueleza hapa. Sasa kuna haja gani ya kuendelea na mgomo?
Mgomo kama sisi tulivyokiri kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania haujaitishwa na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Hawa ni wafanyabiashara baada kuona sisi tuliokabidhiwa majukumu ya kupeleka changamoto.
Ndio.
Kwanza, majibu hatujarejesha. Pili, yale yaliyozoa na waziri mkuu yamerejea vile vile. Sasa nahisi aseli wapanda sana, labda wakahisi watumie njia nyingine kudai au kuwakilisha changamoto zao. Kwa hiyo sisi ukisema kwa nini mgomo unaendelea kwetu inakuwa ni changamoto, especially pale angekuwa mwenyekiti wa taifa ametangaza kwamba kuna mgomo, ilikuwa ni rahisi kwamba aidha watangazie watu kwamba wafungue mara moja. Lakini kwa ushauri tu, sisi kama viongozi tunawashauri watu warudi kazini, haya mambo yanaenda kuisha kabisa. Lakini na serikali nahisi imeona kwamba kulikuwa na udhaifu sehemu, especially pale forodha. Nitarajia mara ya kwanza waziri mkuu akiwa pale Jangwani pale Mnazi Mmoja alisema kwamba hawa wataalamu waumize vichwa namna gani ya kuja na sheria nzuri ambazo ni rafiki kwa wafanyabiashara, wafanye biashara pasipo kuichukia serikali, na lazima walipe kodi. Kodi ni kitu ambacho ni lazima, sio kwamba ni hiari, lakini tuone hiyo kodi inakusanya katika mifumo ipi. Sasa wao wanalalamika sana kwamba kwa mfano hii kamata kamata inaendana sana na maumivu ya kwamba wale vijana aidha kwa baadhi yao ambao sio waaminifu wamekuwa wakilazimisha sana changamoto nyingi ikiwemo kudai kitu kidogo ili aweze kuachia, hasa anapokuwa kukamata mzigo aachie. Sasa imejenga chuki. Mtu anajikuta labda kwa mwezi anatumia hela nyingi kwenye hizi operation kuliko hata anazolipa kwenye mamlaka. Kwa hiyo nadhani tunamwomba sana Mheshimiwa Kamishna wa Forodha aboreshe mifumo, watu walipe kodi.
Ndio.
Kodi lazima ilipwe, na nchi bila kodi haiwezi kuwa nchi. Nashukuru.
Sawa, unawaambia nini sasa wafanyabiashara wenzako?
Mimi nawaambia wafanyabiashara aidha wa Tanzania nzima au wa Kariakoo, changamoto ya service levy inaenda kuisha, lakini changamoto ya forodha inaenda kuisha, na tatu, changamoto ya machinga. Hii imekuwa sasa ni swala jipya, nataka niongelee kidogo moja tu hapo kwamba machinga wa Kariakoo na wa mikoani ni tofauti. Wale wa Kariakoo wale ni wahujumu uchumi tu wale, kwa sababu machinga wa pale anauza mauzo mpaka kwa siku milioni 2, milioni 5 na kadhalika, lakini ukienda kwenye mfumo wa kodi haonekani.
Sasa hili limetengeneza chuki tena kwa wafanyabiashara hawa Kariakoo. Unakuta mbele amekaa machinga ambaye halipi kodi, nyuma mtu ana frame. Lakini ukienda kutaka kumtoa machinga yule anakuwa na nguvu, anasema ni mtaji wa kisiasa. Kitu ambacho kwenye kodi sasa tuna issue ya kisiasa, tunataka wigo wa kodi utanuke. Mheshimiwa Kamishna wa Forodha aweze kuwa na walipa kodi wengi. Lakini sio hivyo, tujifundishe kwamba tuwafundishe watu wetu kuanza kulipa mapema. Kwa mfano hata bodaboda akiwekewa alipe 50,000 kwa mwaka, tayari unamfundisha mtu kuanza kulipa kodi kidogo kidogo. Huyu machinga wa Kariakoo tusimwache bure. Mheshimiwa Rais Magufuli mara ya kwanza alisema walipe 20,000. Tulitarajia saizi labda wangekuwa wameingia kwamba kwenye kulipa 100,000 kwa mwaka. Hakuna nchi ambayo unaweza ukafanya biashara ukapata kipato usilipe kodi.
Naam, Renatus. Sawa sawa Renatus. Asante sana Renatus. Huyu ni Renatus Mlewa, katibu msaidizi jumuiya ya wafanyabiashara hapa mkoa wa Dar es Salaam, akiwa yuko pale Dodoma kuyashughulikia haya ya mgomo wa wafanyabiashara.
Nashukuru sana.